Lakini tuliahidiwa nini? Haya muhimu kuyakamata kabla sijaingia undani. Tuliahidiwa la kwanza, uwekezaji huu utaleta ufanisi. Ufanisi tangu utolewaji wa nyaraka mpaka utolewaji wa mizigo. La kwanza. La pili, tukaambiwa uwekezaji na mwekezaji wa kimataifa alivyotajwa anayekuja anakuja kupunguza muda, na mnakumbuka alisema kwamba sasa hivi meli inakaa mpaka wiki mbili. Hili si sahihi. Mimi mwekezaji huyu akija, meli itafunga na kuondosha ndani ya siku mbili, si mnakumbuka? La tatu akasema kwamba mwekezaji anakuja kupunguza gharama za kutoa mizigo bandarini. La nne wakasema anakuja kuongeza eneo la kuwekea makontena ili mizigo isirundikane. Na la tano alisema mwekezaji atakuja kusimamia ujenzi wa bandari mpya Mangapwani na Mpigaduri. Sasa mimi kabla sijaingia undani, tutayazungumza na kuulizeni nyinyi, katika haya matano limetimia lipi? Waulizeni watumiaji wa bandari, katika haya malengo matano limetimia lipi? Ndugu zangu, mnakumbuka na nilisema kwamba ule ni mradi wa kifisadi ulitengenezwa kutengeneza ulaji wa mwekezaji wa mpendaye na watu wa pembeni hao wanaotoa maamuzi haya. Na ndio maana alitengenezwa mazingira. Ukisema mwekezaji si aje awekeze, ama sivyo? Na kuulizeni nyie, hasa mnaotumia bandari ya Malindi, tangu kaja huyu mwekezaji wa mpendaye pamewekezwa nini pale? Walitutangazia mwekezaji wa Mfaransa yuko wapi? Mwekezaji wa mpendaye mnayekula naye. Lakini yeye hakuwekeza. Kinyume chake serikali, kwa sababu inakwenda kutumia fedha zenu wao kujitengenezea pesa na faida kula bila kuwekeza. Kabla ya mwekezaji kwanza kukatangulizwa uwekezaji wa serikali kwa fedha zenu walipa kodi.
Kwetu sisi mamlaka yaliyo kamili, kwa hilo Wazanzibari hatuna muhali. Kwetu sisi mamlaka yaliyo kamili, kwa hilo Wazanzibari hatuna muhali. Hayo mabarabara na mahospitali kwetu sisi Wazanzibari sio mageni.
Ndugu zangu, sisi tunachosema kwamba hakuna sababu kijana wa nchi hii, hakuna sababu mtu wa nchi hii akakaa hana ajira, hana kazi ya kujishughulisha, hana njia ya kupata kipato. Hawa na wadanganya, mara achukuliwe kwenye kikosi, mara sijui nini ya ajira. Serikali, ndugu zangu, haiwezi kuajiri kila mtu. Serikali duniani kote inaajiri watu kidogo. Kazi ya msingi ya serikali ni kutengeneza mazingira ya kuwawezesha wananchi wake ili waweze kupata njia za kuweza kuishi. Hawa wamekuja, utasikia wanatoa kuna uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, lakini wanachofanya ni kurasimisha umasikini. Ni kufanya nini? Kurasimisha umasikini.
Na mabarabara na mahospitali, sisi Wazanzibari kwetu sio mageni. Sisi silimbukeni, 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 acha ifilali nuna ukasirike, ukasirike.
Watayarishie ambulensi ziwapeleke hospitali kesho kutwa. Shughuli ni watu na watu ndo. Yupo aloletwa na gari hapa, yupo alopewa pesa hapa. Tumekuja wenyewe kwa sababu chama hiki ndicho kitakachoinusuru Zanzibar Oktoba 2025. Wale ambao hawajachukua vitambulisho vyao vya kupigia kura wapo hapa, viko tayari. Tafadhalini nendeni mkachukue vitambulisho vyenu. Hamkwenda, hawa watawapa mazombi vije vitudhuru vitambulisho vyenu. Vitambulisho viende kufanywa nini? Vikachukuliwe kesho, vikachukuliwe na vipo vya mkoa huu wa mjini. La pili, wale wanaopita majumbani kutaka muwape vitambulisho wa rekodi namba zenu, wanapita hawapiti, washughulikieni huko huko majumbani.
Sisi silimbukeni, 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 acha ithilali. Nuna ukasirike, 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 potelea mbali.
Alisimama kwenye bunge la katiba mchana kweupe na akapiga kura ya kusimamia maslahi ya Zanzibar na watu wake. Kwa bahati mbaya sana, sifa iliyokuweko ya wanasiasa hasa wa CCM ni wasaka tonge. Hakuna anayesimamia maslahi ya Wazanzibari, na ndio maana tupo tulipofika hapa. Sasa hatutaki kushindanisha wakandarasi na matuta na barabara zinojengwa kwa ufisadi. Tunataka heshima ya utu wetu na nchi yetu, na sisi tunakwenda kuchagua rais wa nchi, si mkandarasi. Sasa kwetu sisi hili liko wazi, hakuna mbadala ya Mheshimiwa Othman, kwa sababu ameshajionesha, ameshajipembanua na ameshatuahidi kwamba atawajibika kwetu na kwa serikali atakayoongoza yeye. Haya tunayaogopa sisi kila miaka mitano kwamba tunaweka roho juu na Wazanzibari lazima tuuliwe, yatakwisha.
Inusuru Zanzibari, ewe mwana kwetu, mara hii tu tayari kukomboa nchi yetu. Na iwe na iwe na iwe na iwe na iwe itavyokuwa.
Si mara moja, mifano niliyotoa hapa mara mbili. Huyu ni aina ya kiongozi ambaye nyakati na jamii zimetaka, sio aina ya kiongozi ambaye ametaka kwa maslahi yake. Nyakati na jamii ndio zilimwita Othman Masoud Othman aweze kutoa uongozi. Ndio maana tunasema huu ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar, kwa sababu nyota zote zimeungana. Kiingereza wanasema stars are aligning. Zanzibar na changamoto zake zote na dimbwi la umaskini wa watu, ilhali ni nchi tajiri sana. Zanzibar na changamoto zake za kukosa mamlaka ya kujiamulia mambo yake. Zanzibar na hali ngumu ya maisha ya wananchi ambayo haipaswi kuwepo. Dawa ni moja, Othman Masoud Othman.
Akiwa rais wa Zanzibar, haki itatamalaki, watu watatendewa haki.
Iwe na iwe na iwe na iwe na iwe itavyokuwa, na iwe na iwe na iwe na iwe ushindi tutachukua, na iwe na iwe